Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni Jumanne tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2019. Ni sherehe ya Mtakatifu Yosefu mume wa Maria. Leo pia tunafanya kumbukumbu ya daraja la uaskofu la Mwashamu Askofu Eusebius Nzigilwa wa jimbo la Dar es Salaam, Askofu Salutaris Libena wa jimbo la Ifakara. Leo pia tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yosefu msimamizi wa jimbo ya Dar es Salaam, Mtwara na Zanzibar. Masomo. Somo la kwanza ni la kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 aya ya 4 hadi ya 5 na sura ya 12 na aya ya 12 hadi ya 14 na aya ya 16. Somo la pili la Mtakatifu Paulo kwa Warumi sura ya 4 aya ya 13, aya ya 16 hadi ya 18 na aya ya 22, na Injili ni ya Mtakatifu Mathayo sura ya kwanza aya ya 16 na aya ya 18 hadi ya 21 na aya ya 24. Tusikilize Injili. Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Kuzaliwa kwake Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiria hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, Mtakatifu Yosefu alikuwa fundi seremala na aliishi Nazareti kipindi cha uchumba wake na Maria. Kwenye Biblia hayasemi mengi kuhusu Mtakatifu Yosefu. Injili ya Mathayo inatuambia kwamba Mtakatifu Yosefu alikuwa mtu mwenye haki, na hii ndo inatoa muhtasari wa tabia yake. Injili ya Mathayo inatueleza jinsi Yesu Kristo alivyozaliwa, kwamba amezaliwa na Maria mchumba wa Yosefu. Kwa vile Maria alikuwa mchumba wake Yosefu, katika kipindi cha uchumba wao Maria anaonesha dalili za kuwa na ujauzito, na zaidi mara baada ya Maria kurudi kutoka kwa Elizabeti. Mara tu Yosefu anapogundua kuwa Maria ana dalili za ujauzito, anapatwa na mshtuko. Hii ni kwa sababu jambo la kupata ujauzito kwa mwanamke wa Kiyahudi kabla hajaolewa, na zaidi sana wakati wa uchumba, alikuwa la kawaida. Ilikuwa ni kashfa kubwa kwa jamii na ilikuwa ni aibu kubwa kwake na kwa jamii inayomzunguka. Ni wazi kabisa Mtakatifu Yosefu alikuwa na haki ya kuwa na wasiwasi na mshtuko mara baada ya kuona dalili za ujauzito kwa Maria. Hii ni kwa sababu Mtakatifu Yosefu hakuwa na uelewa kuwa Maria alikuwa mama wa Mungu, na ndiyo maana aliamua kumwacha kimya kimya bila kumtangaza kwa umma hadi Bwana alipoingilia kati kwa njia ya malaika katika ndoto, ambaye alimweleza kuwa mtoto atakayezaliwa naye ni kwa njia ya Roho Mtakatifu, na kwa njia hiyo Mtakatifu Yosefu aliamini na kutii amri ya Mwenyezi Mungu. Mpendwa mtazamaji, Tunachojifunza hapa ni kwamba sisi pia tunapaswa kuwa watu wenye haki kama Mtakatifu Yosefu. Kama na sisi ambavyo hatupendi kuaibishwa, tusipende kuaibisha wengine. Binadamu tulio wengi tunafurahi tunapoona wenzetu wamekosea, na zaidi tunapenda na tungefurahi kuona wanaaibika kwa makosa waliyoyatenda, na tungependa waaibishwe. Na pengine tunawahukumu wenzetu na kuwatangaza kwa umma kuwa wamekosea bila hata kufanya uchunguzi. Tuige mfano wa Mtakatifu Yosefu ambaye kwa sababu alikuwa mwenye haki hakutaka kumwaibisha Maria. Mtakatifu Yosefu kwa kufanya hivyo alisukumwa na upendo aliyokuwa nao kwa Maria. Nasi pia tukiwa na upendo kama wa Mtakatifu Yosefu tutakuwa wenye haki na hatutapenda kuwaibisha wenzetu, hatutafurahi kuona wenzetu wanafanya makosa, hatutawatengenezea visa wenzetu. Tukiwa na moyo wa kupendana na tukiwa wenye haki, daima tutapenda kuelekezana katika kutenda yaliyo mema, kushauriana na kukosoana. Mpendwa mtazamaji, katika kipindi hicho kabla Yosefu hajapewa taarifa na malaika, ni wazi sana Yosefu alipata mapambano ya ndani ya roho yake na alifadhaika sana. Uzuri ni kwamba mapambano hayo yalikuwa na sauti ya Mungu, na sauti hiyo ilikuwa ni mwanzo wa utume wake. Ilikuwa ni kumhakikishia juu ya wajibu wake katika hali hiyo, hali ambayo alitakiwa kuwa nayo mikononi mwake na kwenda mbele. Mpendwa mtazamaji, Yosefu hakwenda kwa marafiki kutafuta ushauri, hakwenda kwa wataalamu ili watafsiri ndoto yake, bali yeye aliamua tu na kuendelea mbele. Hapa tunajifunza kwa Mtakatifu Yosefu kwamba siku zote tumtegemee Mwenyezi Mungu, na hasa tunapopatwa na matatizo mbalimbali. Tunapokuwa katika huzuni au katika giza, tusikilize sauti ya Mungu na tufuate na kuamini tunachoambiwa na sauti hiyo. Tukisikiliza na kuamini sauti za wachungaji bandia, manabii wa uongo au kukimbilia kwa waganga, hakika tutapotea na badala ya kutatua matatizo tutaongeza matatizo. Mpendwa mtazamaji, Mtakatifu Yosefu ni mfano bora wa usafi wa moyo. Ni baba ambaye licha ya kuingia katika mpango wa Mungu kwa njia iliyoonekana kwenda tofauti na matarajio yake, alikabiliana na hali hiyo na kutunza moyoni yale ambayo kwa uelewa wake wa kibinadamu hayakueleweka. Mtakatifu Yosefu hakunung'unika wala kung'ang'ania kuwa mke mwingine tofauti na Bikira Maria na wala kuzaa watoto wengine popote. Ndiyo maana picha nyingi za Mtakatifu Yosefu zinamuonesha akiwa ameshikilia ua jeupe ambalo ni alama ya usafi wa moyo. Tujifunze kuwa na moyo safi na kuyapokea mapenzi ya Mungu kwa upole na unyenyekevu mkubwa, kwani Mungu ana mpango nasi katika kila hatua ya maisha yetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie moyo wenye haki, moyo wenye upendo, utii, uvumilivu na atufanye tuendelee kuwa watu wenye imani thabiti kwa Mungu kama Mtakatifu Yosefu alivyokuwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Nevadi Kagimbo wa Jimbo Katoliki la Bukoba, ninayesoma mwaka wa 4 wa teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora.